Yes. Bana, hii hapa ni Lokoma Update ready kukujuza kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii. And my name is Nat Junior na Didadi Charit. Bana, unaweza ukacheki pia kupitia Instagram page yetu kama Lokoma TV pale Instagram, Facebook, Twitter as well. Unaangushikia hivyo hivyo kama Lokoma TV. Hiyo moja tu ni kodi yako ya kijanja sana kuweza kutucheki hapo kwa maunyama yote ambayo unayataka. Yeah, man. And guess what? Leo kupitia update ama trending ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, kuna hii story ambayo nilisema lazima nikuletee, and of course inahusiana na moja kati ya wanaharakati wa mitandao, and of course ni mwana hip hop, lakini watu wanamtambua zaidi kama mwanaharakati wa mitandao kuliko game ambayo anaifanya, mtu mzima wa kazi. Na kuna mtu ambaye anaitwa Motra the Future aliwahi kusema kwamba Wakazi hana kazi ya kufanya na vitu kama hivyo, au sio? Sasa Wakazi amekuwa akizungumzia sana maisha ya wasanii, lakini pia amekuwa akikosoa, ni amekuwa ni mkosoaji mkubwa sana ya vile ambavyo wasanii wenzake wanafanya. Sometimes unaweza ukamuelewa and sometimes unaweza ukaona kama ni kile ambacho anakizungumzaga kinakuwaga ni ukweli kabisa, lakini pia sometimes unaweza ukaona kama Wakazi amekuwa akiingilia sana maisha ya watu, yani amekuwa akiattack very personal. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa hawakubaliani na kile ambacho anakifanya, lakini that is how wanaharakati wamekuwa. Sasa leo kuna hii story ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii ikimuhusisha yeye pamoja na mwanadada Zuhura kutokea WCB Wasafi, yani Zuchu. Tunafahamu kwamba Zuchu aliwahi kufanya show pale Zanzibar na ilikuwa ni show kubwa sana, licha ya kwamba alipewa onyo na Baraza la Sanaa Tanzania kwa vile ambavyo alikuwa anaviimba. Sasa leo tumepata taarifa ya kwamba Wakazi anasema ile show wakati anaenda kuifanya Zuchu pale Zanzibar, yeye Zuchu alimlipia Wakazi hoteli, alimkodia na ndege kabisa, umeona bana, ili aweze kumweleza jinsi gani ya kuweza kufanya vitu kama hivyo. Sasa Wakazi leo hii ameweza kutrend baada ya kuweka huo ukweli wote hadharani. You see, nafikiri hata lebo ya WCB haikuwa inafahamu hichi kitu, lakini Wakazi alirudi na kuweza kumjibu Zuchu akamwambia kwamba bichwa maji. You see, hiyo ndio kitu ambacho kimetrend na akaoanisha hiyo bichwa maji na vile ambavyo Zuchu alizomewa pale Mbeya kwenye show ya Wasafi Festival, na akamwambia kwamba ndo maana umekuwa hata ufanyi vizuri kwenye show na maana umekuwa ukizomewa. Lakini pia wabongo wamekuwa na mtazamo tofauti kuona kwamba Wakazi ameattack mtoto wa kike, so imekuwa kama sio sawa hivi kwa vile ambavyo Wakazi amezungumza kupitia mitandao wake wa kijamii wa X ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter. Lakini Zuchu amesema anampa fame ya kama dakika 2 tu hivi Wakazi kwa kuweza kumpost na kuanika mabaya yake yote. Unafikiri ugomvi kati ya Wakazi na Zuchu uta last longer, ama unafikiri ni nini haswa ambacho anakigombania hawa wawili? Zuchu of course amekuwa kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa talk of the town baada ya kufanya show yake ile ya Mbeya na haikwenda vizuri, lakini pia baada ya kusema kwamba anakerwa na watu ambao wanakwenda kupiga naye picha anapokuwa mgahawani anakula. So watu wengi walichukulia personal, watu wengi walichukulia very negative kwa sababu ya kuona kwamba Zuchu umaarufu ambao ameupata labda unampeleka vibaya, yani Wakazi amegonga pale pale. Unafikiri Wakazi yuko sawa kubishana na mtoto wa kike, au unafikiri Zuchu yuko sawa kuweza kumjibu Wakazi na kumwambia kwamba anampa fame ya dakika 2? Who is the best hapa? Nani ni mkubwa kwenye upande wa wasanii? Nani ni mkubwa kwenye upande wa engo za kimitandao vile ambavyo anazungumzwa? Basi tuandikie hapa chini, alafu day one sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Nadi Daddy Charit with Snat Junior, the good boy skilled hunter.